Msikilizaji wa YouTube, Askofu Robert atakuwa Dar es Salaam tarehe 1 na wiki zinazofuata atakuwa pale kabla ya kwenda nje kabisa ya bara la Afrika. Kwa hiyo una shida, una mgonjwa, una mtu unamfahamu, mwambie akaribie Kunduchi, Kanani Bible Church, Kunduchi, Dar es Salaam. Unapanda gari la Tegeta, utaona kibao pale baada ya kushuka Suma JKT au Kunduchi Mtongani, unashuka kwenye kibao cha polisi, kituo kidogo cha polisi, mkono wako wa kulia au kushoto kutokana na unakotoka, utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Panda katika barabara ya vumbi, utatupata pale. Karibu sana. Baada ya haya tunaanza namna hii. Sauti kidogo, unaitwa nani?
Naitwa Levina Ponsiani, natokea kisiwa kimoja kinaitwa Kasenyi Ukuza.
Kisiwa kinaitwa Katera?
Kasenyi Ukuza, wilaya ya Muleba.
Ya wapi hiyo? Muleba hiyo?
Ndio.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na matiti, yalikuwa yanavimba yanatoa maziwa.
Alikuwa anasumbuliwa na matiti haya.
Ndio.
Yalikuwa na vimba na kutoa maziwa.
Ndio.
Umesha olewa?
Hapana.
Yalikuwa na vimba tu yenyewe.
Ndio.
Kwa muda gani?
Kuanzia 2012.
Leo ni muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8.
Ndio.
Yanavimba tu yenyewe, yanatoa matiti.
Yanatoa maziwa.
Maziwa. Hebu ongeza sauti kidogo.
Yanavimba yanatoa maziwa.
Yanatoa maziwa kwa miaka 8.
Ndio.
Na usaa.
Hapana.
Maziwa tu.
Ndio.
Unyonyeshi wala hujaolewa.
Ndio.
Ila yanavimba na kutoa maziwa hivi.
Ndio.
Hatimaye ukaja hapa. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nimepona.
Umefungua kabisa.
Ndio. Hayatoi hata maziwa na yabinya hata yaumii.
Hata ukiminya namna hii.
Hayatoi maziwa na wala hayaumii tena.
Aya, anayaminya kama mnavyoona. Yuko huru kabisa. Unakaa Muleba mjini au Muleba visiwani?
Visiwani.
Visiwani.
Ndio.
Bwana akupe uzima, uwe pale Muleba, tuna kanisa letu pale.
Ndio.
Uendelee kusali na kumtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Mama, jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Esther Shekifu, nimetokea Mwanza. Nimekuwa nikikufuatilia kwenye YouTube, ndiko niliko kuona, na sikutangia hapo nikawa nasali kwenye YouTube tu. Nikatafuta nauli niweze kuja huku. Sijui karibu mara tatu nafungasha naachia. Nikaja nikakupigia simu, ukaniambia unaenda Kenya na unapita Mwanza. Mwanza nilikuona lakini sikukaribia au sikuwa na amani ya kuweza kufunguka. Lakini nimerudi nyumbani, roho inaniuma, nataka nifike katika kanisa linalohubiri kweli. Nikaweza,
Hebu huyo wa trumpet asogee nyuma kidogo.
maana
Muhamishe. Wa trumpet hiyo vuvuzela.
tangu nimeokoka nina muda mrefu kama miaka 20
Muhamishie nyuma. Funga mguu, nyanyuka uende, au uhamisha trumpet lako. Ngoja kidogo. Tumesema miapulizia akiwa kwa nyuma kidogo.
sijawahi kuona kanisa linalohubiri kweli. Na nilivyofika hapa, mafundisho ya Alhamisi na leo yani yamenigusa sana, na vitu ambavyo nilitaka kuuliza zaidi nimepata majibu.
Hallelujah.
Kwa kweli una watenda kazi wako ambao wanajua kufundisha. Somo ambalo nimefundishwa limenigusa na nimeelewa. Na vile vitu nilivyotaka kuja kuuliza, mimi ni mjasiriamali, natengeneza mambo ya mapochi haya ya shanga nini. Lakini juzi tulivyokuwa kwenye somo walimwamsha binti mmoja kwa shanga zile zile tunazotengenezea pochi, wakasema hizi zinaenda na mambo ya shetani. Kwa hiyo leo nimesikia hilo somo, mimi naenda kutupa kila kitu.
Kumbe wewe ndio ulikuwa unatengeneza mapochi ya mikufu mikufu, shughuli zako zilikuwa ni mambo ya urembo.
Huwa kuna vipochi, vishanga vya masikioni, kuna
Bangili ya mkononi.
vingine tray za nini, lakini zinatengenezwa na shanga. Ndio leo nimejua kwamba zile shanga ni kivutio cha nini, cha mapepo.
Yes.
Kwa hiyo nimeelewa. Mawigi nimeacha, nimeyachoma.
Mawigi.
Ndio.
Amen. Amen. Umeacha umechoma mawigi.
Alafu ndio nimeacha, nimeyachoma. Alafu kitu kingine, naumwa miguu, nina miaka kama 20 tangu 2002. Nimetibiwa sehemu nyingi sana, na kitu ambacho kimekuja kuniletea tatizo zaidi, kuna shoti inaingilia kwenye mguu mpaka inatikisa ubongo, natikisika na miguu, na kusimama muda mrefu kama niliyosimama hapa nilikuwa siwezi, lakini naona leo nimesimama na najua Mungu,
Ndio.
vile vidogo vilivyobaki, kwa sababu nimejua kweli atazidi kuviondoa katika jina la Yesu.
Haleluya. Sikiliza. Mama shughuli zake za kwanza urembo. Tengeneza mikufu ya shingoni, ya masikioni, mereni, ya mkononi, vipochi vyenye mikufu hiyo na vitu vingine vingine. Shughuli zake ndio zilikuwa hizo. Kwa miaka mingapi amefanya hizo kazi?
Niyo na miaka kama 5.
5 anafanya hizo kazi. Baada ya kuja kusikia kweli kwamba vitu hivi vinahusiana na adui na si sehemu ya utakatifu, leo amekuja madhabahuni kutangaza anaviacha, anavichoma moto, na alikuwa na mawigi yote ameacha, ameyatia moto. Amen. Sasa watu kama hawa watakuhukumu siku ya mwisho. Wewe unayeng'ang'ania maeleni, mawigi, unayeng'ang'ania mke wa pili, unayeng'ang'ania dhambi, urushwa, uongo, hawa watasimama kama washtaki wetu. Ni vizuri tukatubu dhambi, tukaifata kweli kama mama alivyoamua kuifata kweli. Kwako unanisikia ukiwa nje ya nchi, tazama watu walivyoamua, na wewe fanya maamuzi magumu. Urembo unakusaidia nini? Dhambi zinakusaidia nini? Mpe Yesu maisha yako akuokoe. Hii nini?
Alafu hizi ni picha za familia yangu, watoto wangu, wajukuu zangu.
Okay. Unaishi Mwanza sehemu gani?
Naishi maeneo ya Pasiansi.
Unaishi Pasiansi.
Na nimeisha fika Kanaani, nimeisha panda mbegu yangu. Mungu kadiri atakavyokuwa ananijalia, kwa sababu sasa hivi mimi ni mtu mzima, nasubiria na mimi misaada ya watoto, lakini kila ninachopata ninafanya nini? Naenda kutoa pale kupanda mbegu.
Okay. Kutoka pale ulipo na Kanani kuna umbali gani? Kanani Mwanza.
Ni mbali, mimi niko maeneo ya airport, yenyewe iko Kishiri, kama masaa 2 au 2.5.
Sio mbali. Kwa mguu,
Kwa gari.
kwa gari.
Yes.
Airport na kanisa letu lipo Kishiri. Sio mbali.
Napafahamu, nimeshaenda.
Sio mbali kwa sababu kama umekuja Karagwe kilomita 500 pale ni karibu sana.
Ndio.
Ukishamjua kweli na umeifuata kweli kama hii, lazima ujitahidi kila weekend.
Hii ni familia ya mtoto wangu wa kiume.
Haya, tutakuja huku kwanza, sikiliza haya maelekezo. Kila weekend unapata nafasi ya kuja pale Kishiri kwa mchungaji wetu, unaendelea kusali licha tu ya kutoa mchango, lakini unatakiwa moyo wako unahitaji kutunzwa na kulishwa.
Sawa. Amina.
Hata kama unajifunza kwa YouTube, huyu amekuwa mfuasi wa YouTube, ndio ibada zake. Lakini vizuri kujidhihirisha pale mbele za Bwana. Kishiri, kanisa letu la Kanani Bible Church Mwanza lipo Kishiri. Tafadhali njoo pale au piga simu zifuatazo, utapata maelekezo kwa wale walioko Mwanza.
Amina.
Dar es Salaam tunapatikana Kunduchi, sehemu za Meko ama uwanja wa Mnada. Unatokea katikati ya mji unakwenda Tegeta, unashuka kituo kinaitwa Suma JKT, utaona kibao chetu pale. Bondeni utafika. Mwanza tupo Kishiri, Tabora tuko Uledi, Dodoma tuko njia ya kwenda Arusha Road karibu na ofisi za CCM. Singida tuko mtaa wa Ukombozi. Geita tunapatikana, shika kidogo. Tunapatikana tuko mpaka Simiyu, tunapatikana Simiyu pale mjini Bariadi. Tunapatikana vile vile Morogoro kanisa letu liko karibu na mizani wa zamani. Tunapatikana Chalinze pale pale mjini utatupata. Unatupata kadhalika Wanyoni mjini pale utatupata maeneo kadha wa kadha, hatuwezi kuyataja yote. Kigoma tunapatikana kadhalika, tunapatikana na Buseresere. Tumefungua kanisa Buseresere. Buseresere kanisa letu liko Buseresere hapo hapo sehemu rasmi. Nitakutajia hapo punde. Nitakutajia hapo punde. Lakini mama ameamua kuacha. Wewe nawe ufanye nini? Uache. Mama nakuombea. Mguu wako upone kabisa.
Amina.
Watoto wako wafunguliwe.
Amina.
Endelea kutia nguvu na kusali pale katika kanisa letu la Kishiri.
Amina.
Uko tayari?
Niko tayari.
Niambie sasa.
Huyu ni mjukuu wangu. Lakini huwa simuelewi kiundani kwa sababu hataki kuniangalia usoni. Kila unapomkemea anapofanya kosa yeye huwa anajificha.
Okay.
Sasa nikamuhisi vibaya. Huyu ana sikoseli.
Okay.
Kila siku yeye ni kuvunjika.
Huyu
Huyu niamuita bibi yangu. Yeye jicho nilikuwa naishi naye akaanza kuumwa jicho akaishia kijijini huku Bukoba. Nimemtafuta simpati.
Endelea kutaja mengine. Endelea, endelea.
Muombee ili apate uponyaji.
Endelea.
Alafu huyu ndio sikoseli. Huyu ni mwanangu wa kwanza. Yeye hana kazi na amesoma, hana biashara, kila anachofanya akisimami. Ndio mwenye mke huyu ambaye nimekuonyesha familia yake.
Okay.
Alafu huyu ni mwanangu wa tatu. Yeye amepata mke wa mlengo wa pili, sijui wanasema.
Aha.
Sasa nimejaribu.
Amepata mke wa Kiislamu. Ndio.
Niwaambia basi njoo tumfunge, tuwapeleke mfunge ndoa. Yaani kama wanachezeana, nimeshawakanya, nimewaweka chini, imeshindikana. Lakini mimi napendelea aoe mwanamke ambaye ameokoka.
Okay. Ngoja nije niwaombee. Sasa wale walioko Buseresere tunapatikana Mapinduzi.
Wapo wengi.
Katoro Buseresere, sehemu inaitwa Mapinduzi. Kwa mawasiliano kwa wale wa Buseresere unapiga 0769 10 73 14. 0769 10 73 14. Ukipiga hii namba watu wa Buseresere utapata kanisa letu la Kanani pale Buseresere. Yule aliyekuwa askofu wa Kigoma Ubedi ameenda kuwa mchungaji pale Buseresere. Makofi na vigelegele. Ukirudi hapo unakuja kumshukuru Mungu tu kwamba umefunguka. Yaliyobaki yaishe. Na chomoa kila mishale ya kuzimu ishindwe. Naombea watu hawa, Bwana waponye, wape kusikiliza mama yao mateso aliyo nayo kazi.
Toka Kyaka.
Mimi hapa ni Anet Kokugonza. Ninamshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Kwa kweli Mungu ni Mungu wa pekee. Ni Mungu wa miujiza. Mungu asiyeshindwa. Kwa kweli Mungu ni wa amani kwa kweli. Mimi nilikuja hapa tarehe 21 Jumanne. Nilileta mtoto wangu hapa aongei, asemi, ali, atembei, akilala anazimia, yani anakufa fififi. Lakini alipofika mahali hapa akaombewa, kwa kweli Mungu ametenda muujiza wake. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Kwa kweli ninamtukuza Mungu na nitazidi kumtukuza Mungu sana. Mamke anasema wote waliompokea watakuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Ninamshukuru Bwana na aendelee kutenda miujiza. Alafu Mimi ninachomuomba Mungu na mimi niweze kumtumikia Bwana, kwa sababu Mungu anapenda matendo mema.
Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu ni wa hapa.
Sogea hapa. Mtoto huyu sogea. Huyu ndio huyu. Alikuwa anazimia hali hanywi atembei.
Ndio, ndio. Kwa hiyo amemaliza alipoenda kutafuta kule Kigoma, alitoka kule Kigoma akaja ana matatizo ya kuumwa umwa, anasema kwamba anaumwa kichwa, wakampeleka hospitali babake, wakapima UTI, wakapima typhoid, wakampa madawa, akaanza kunywa kunywa, lakini hapati jibu.
Kwa muda gani ameteseka huyu?
Basi mi kwa sababu sipo pamoja naye, yuko na baba yake, nikawatumia message moja nikasema, jamani, huyu mtoto anayeumwa hivyo naomba mpeleke kwenye maombezi makali, na nikawachagulia kanisa watakazo mpeleka. La kwanza lilikuwa kanisa hili hapa, la pili lilikuwa Full Gospel liko kule Bukoba Nyangoye. Kwambia hivyo, lakini hawakufuatilia, wakampeleka kwenye maombezi mengine, lakini na yenyewe ya wokovu. Basi wakanituma pale, wakasema uje ukaangalie mtoto. Nikaenda pale, tukaanza maombezi, tulipiga kambi wiki moja na siku 3, lakini hatukupata majibu.
Hatimaye ukamleta huko.
Hatimaye nikaona kwamba jamani, mimi ninavyoona nimpeleke Karagwe. Kwa hiyo ndio maana hapa ndiko nilipo hapa, ninamshukuru Mungu, ninasema Baba asante sana, anaendelea kutuponya.
Haleluya. Wewe umeshaokoka tayari?
Mimi nimeshaokoka kwa kweli.
Umeshaokoka tayari?
Ndio, ninampenda sana.
Unampenda Yesu. Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Haya, kwa hiyo mtoto wako saizi unaona maajabu.
Amina. Naona maajabu.
Unayo furaha?
Ninayo furaha kubwa.
Unamwambiaje wanaokusikia kwa radio?
Kwa kweli ninaowaambia jamani, kwa kweli Mungu ni mwema. Tuendelee kumpokea Bwana Yesu Kristo, na kila mmoja ambaye amempokea Bwana atapata uponyaji. Na ninaomba Baba mje hapa Kanani muweze kupokea uponyaji kwa Pastor Robert. Ninaomba sana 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 sana, karibuni sana. Ninawaomba sana sana sana, hapa ndo kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu. Amina, amina, amina.
Mama ana imani kubwa, anaonekana ni wa kiroho, anazungumza mambo ya kiroho. Una wewe wa kiroho safi sana, una kitu cha unasali wapi?
Amina, amina. Full Gospel.
Ah, ni Full Gospel. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Akubariki sana. Safi sana. Na sikiliza, amen. Mungu ana upendeleo. Yuko Kashai pale Bukoba mjini, mtoto wake imeshindikana, kaamua kukata rufaa kuja. Na baada ya maombi kijana unamuona anatembea. Ameacha kuzimia. Anakula, anakunywa, yuko anamtumikia Bwana katika jina la Yesu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu. Na mama amewapa ujumbe mzito hapa, na nimefurahi sana. Mungu hana upendeleo, haijalishi dhehebu gani wala dhehebu gani, cha msingi ni uzima. Na umefanya vizuri ukwenda kwa wale wanaotumia maji.
Ndio, ndio, asante.
Ungempoteza kabisa mtoto. Lakini kwa kuwa ni msikilizaji mzuri wa radio, kachagua kilicho bora.
Amina, amina,
Na Mungu autunze muujiza wako, uendelee kuhubiri wengine na kuambia hata wale wanaompinga Askofu Robert wasikie maneno kutoka kwa mama huyu katika jina la Yesu.
amina, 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 amina.
Amen. Wote tuliookoka na ndugu zetu. Full Gospel ni ndugu zetu. Tunawapenda kabisa katika Bwana. Amen.
Hatuna hila na mtu yeyote, tunamhubiri nani? Aliyesulubiwa. Achana na habari za madhehebu. Amen. Sasa kama angezuiwa huyu asije kwa Robert, angekaa na maumivu yake, anateseka. Kisha viongozi wa dini wanasema usiende kwa Robert, ni mwasi. Usiende kwa Robert na matatizo ya nani? Utakufia ndani. Toka ndani. Oh, usiende kwa Robert, ana matatizo haya. Si hivi na vile, ana Freemason, utafia ndani. Mama kusikiliza jambo lolote, kaamua kumleta mwanae, anaondoka hali mzima katika jina la Yesu. Amen. Mama, usikubali mtu akutenganisha na kweli.
Amina.
Simamia kweli, kile unachokiamini, mtu asikuhangaishe.
Amina.
Na mtu akisema nakutenga na sinagogi, Kanani sinagogi tunakukaribisha. Amen. Kwako unayesikiliza kwa radio ama kwa YouTube, kama mtu anakutenga na sinagogi kwa sababu umekuja kuombewa Kanani Bible Church, wala mwambie asante baba. Kusanya vilivyo vyako, nenda Kanani kalisikilize neno lile lile. Amen. Amen. Wewe ni mali ya Bwana, sio mali ya dhehebu la mtu au dini ya mtu. Piga kelele, mimi ni mali ya Bwana. Ndio. Mimi Askofu Robert sikufa msalabani kwa ajili yako, wala nabii na askofu mwingine yote akufa msalabani kwa ajili yako. Ni mali ya nani? Mimi na wengine ni watumwa wa Bwana. Kondoo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo unanisikia kwa radio na wewe wanakuzuia, ukienda tutakutenga na sinagogi, ukienda tutakuzuia. Waambie mimi ni mali ya Bwana, sio mali ya dhehebu. Na ukitia bidii kama huyu mama, wewe nawe utafunguliwa matatizo yako. Mama, unayo furaha?
Ninayo furaha kubwa. Alafu pili, muujiza alionionyesha leo tangia nifike hapa. Mwanangu huyu wa pili huyu alikuwa ali nyama, ali ndizi, kila ndizi tumbo linavurugika, yani linavimba, alafu linamvuruga, na nyama yenyewe alikuwa haigusi, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu jamani, nilivyoona la alipofika hapa, kala nyama, kala ndizi. Yaani tumsifu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ni mwema. Bwana Yesu, tuendelee kumtegemea Bwana.
Katika Amen.
Tuendelee kutegemea Bwana Yesu kwa kweli. Yesu ni mkubwa.
Hebu endelea kuwapa ujumbe wanaosikia na kuogopa.
Amina. Kwa kweli jamani, mimi nawaambieni, ukimtegemea Bwana kila kitu kinawezekana. Alafu wanasema Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu anasema hivi, amtegemeaye mwanadamu anakuwa amelaniwa.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, sote ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba sana tuendelee kumtegemea Mungu peke yake. Peke yake. Peke yake Yesu anaweza.
Asante sana. Asante sana.
Peke yake Yesu ana nguvu ya kila aina.
Hallelujah.
Mwanadamu yani na mwanadamu ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo tusibezi kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na Mungu.
Asante sana.
Na Mungu ana vitu vyote.
Hallelujah. Yes.
Mbingu na nchi Ni mali yake.
Ni mali yake. Asante sana. Tosha. Tosha.
Kwa hiyo tuzidi kumtegemea Mungu.
Haya.
Kwa hiyo tuzidi kumtegemea Mungu.
Amen. Asante sana. Ujumbe umefika. Na kwako unayesikiliza radio ama TV, Mungu hana upendeleo. Wale tulioambia msiokula nyama, mbona mjaja kutoa ushuhuda? Msiokunywa maziwa, mbona mjaja kutoa ushuhuda? Hebu njooni wale ambao tulioambia mkaenda mkafanya practical, mkala mkanywa, amkupata shida, njoo mbele. Njoo. Piga makofi mbele za Bwana. Piga makofi mbele za Bwana.
Mimi nilikuwa na kijana wangu ambaye niliyemleta kutoka Sengerema. Alikuwa haogi, lakini sasa hivi anaoga peke yake. Alikuwa hanywi chai, anakunywa. Yaani vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya vya ajabu, anamaliza kula anatupa vyombo, sasa hivi hatupi vyombo. Alikuwa akimaliza kama mboga imeisha anagonga bakuli, ndio ilikuwa kwamba unaitwa kwamba njoo umuongezee mboga. Sasa hivi haiti tena kugonga lile bakuli. Anakuwa yuko kimya mpaka ukienda ukimkuta kama hana mboga anakupa bakuli. Basi ndio itakuwa. Lakini vitu vyote vile alivyokuwa akivifanya vya ajabu ajabu sasa hivi havifanyi.
Kaviacha. Hallelujah.
Jana ameoga peke yake, amepaka sabuni mwili wote akajisugua. Yaani hata ukimshika yale makeke ya zamani kwamba anakudonyoa na makucha yake, sasa hivi hashiki tena. Yaani anatulia, utafikiri kama vile yana mtu anayenyoa kabisa.
I say, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Unayo furaha?
Ninayo furaha sana.
Hallelujah. Asante sana. Wewe?
Mimi namshukuru Mungu, jana nimekunywa maziwa na sikupata tatizo lolote, ambako kwa nikinywa maziwa naalisha. Jana nimekunywa maziwa.
Makofi na vigelegele. Mwingine, wewe?
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa sili nyama, kwa sasa hivi nimekula, sikupata madhara yoyote yale.
Makofi na vigelegele. Tuketi sisi kwanza. Makofi na vigelegele. Unayo furaha?
Sana sana.
Eh?
Sana.
Wewe ulikuja kumfuata huyu?
Nilikuwa nimemleta huyu kakangu.
Na wewe ulikuwepo ibada nzima hizi tangu mamako aweko hapo.
Ndio. Ndio.
Mnayo furaha, mnaona maajabu?
Maajabu ya sana.
Familia mama huyu. Waliokulani walaaniwe, waliokubariki wabarikiwe katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Inaenda kufurahi bwana. Ndio.
Shaba, kijiji Mfundize. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo inaniuma katika kwenye kitovu na mgongoni na kifua, tena matiti yalikuwa yanauma, lakini sasa hivi nimepona.
Unayo furaha?
Nina furaha sana.
Unamwambiaje watu wa Katoro?
Nimesema Kashaba.
Kashaba Kyaka.
Kashaba Kyaka, kijiji ni Mfundize.
Umefunguliwa sasa.
Nimefunguliwa.
Umeteseka kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Naenda hospitali, wanasema nilikuwa najua labda na nini TI, wanasema wanipa dawa, lakini na dawa za kienyeji nimekunywa, lakini sijapona. Nimekuja hapa Jumatano, lakini nimepona sasa hivi. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia nipate mwanaume nimzae na watoto. Amen.
Hujawahi kuolewa?
Bado.
Tangu utoto wako?
Ndio.
Aha. Haya, Bwana akupe mume.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Akipatikana humo unamkubali?
Nitakubali tu.
Haya, Bwana akupe kutokea hapa katika jina la Yesu. Wale Msumbiji tena wamekuja watu wengine. Hebu watu kutoka Msumbiji njooni hapa. Msumbiji, Msumbiji mwingine. Msumbiji mwingine. Aha. Unatoka? Aya, Sumbawanga sogea hapa vile vile. Dodoma sogea hapa vile vile. Aha. Sumbawanga sogea mbele tu hapa. Dodoma hapa, Sumbawanga hapa. Sogea. Katavi. Okay, nitazungumza na muda si mrefu. Kutoka mnajua Kiswahili?
Naongea.
Aha, mmetoka Nampula, mmetoka Pemba, mmetoka Shangani. Mnapahitaji pale?
Nimetoka Pemba.
Pemba. Pemba. Mmekuja hapa mna matatizo gani?
Matatizo, mimi nasumbuliwa sana na nguvu za giza. Nguvu za giza kutokea upande wa Dada zangu na kaka zangu, yani upande wa mama. Hao wamenisumbua sana kwa sababu hao wana nguvu sana za kunipita mimi, yani wana nguvu zile walikuwa wananifanya, yani ni mtu mmoja ambao kakaangu yule tulikuwa tunaelewana sana, wakati yule mwenzangu yeye alikuwa usiku anatoka, niseme hivyo.
Kaka yako ndo nani? Ndio yule aliyekuja hapa?
Yule mdogo yangu.
Yule mdogo wako.
Kakaangu mimi ameshatoroka nyumbani tayari, amekimbia.
Kakako yule?
Alipojua kama tumemgundua, yeye amekimbia nyumbani, anaonekana.
Umekuja kwenye maombi. Na nani alikuwa anawasumbua?
Yeye ndio alikuwa anatusumbua sisi kabisa.
Jamani, makofi na vigelegele. Kwa hiyo na nyinyi mlikuwa mnatuona toka Nampula, tutoka huko Msumbiji
Tulikuwa tunawaona kwa yetu.
kwa YouTube. Kwa hiyo wewe ulikuwa na matatizo gani hasa?
Mimi matatizo yangu ni wale walikuwa usiku wananigeuza, wananitumia yani kuiba, yani kunigeuza kunifanya nyoka. Napita nyumba za watu na wachukulia hela. Yani paka baba mwenyewe mzazi wangu mimi naenda namuibia hela napeleka kule bila kujijua.
Okay. Okay.
Bila kujijua. Lakini namshukuru Mungu, kuna mtoto wa dadangu na dadangu wenyewe huyo hivyo hivyo, na yeye anatokaga usiku kama yeye yani, na yeye kazi yake ni hiyo hiyo ya kutoka usiku, uchawi niseme hivyo.
Kama nyoka. Okay, uchawi.
Yani ni wawili watoto wake mama.
Kwa hiyo na mtoto wake mama. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaenda kuzimu.
Mimi hata alikuwa sijui, au wananichukua tu wananifanya vitu ambao wanataka, wananitumatuma, baadaye wananirudisha pale, yani kama mzigo fulani wananiacha.
Kama mzigo fulani wanakuacha pale.
Wananiacha.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda unaiba hela unawaletea wale.
Nawaletea tu. Kazi yangu ilikuwa hiyo.
I say.
Wananifanya wanachotaka, basi wananirudisha, wananiacha pale.
I say. Hebu tueleze wewe nani?
Samahani sana. Yaani ili aweze kujua ni mtoto wa dada, kwa sababu mama na watoto wawili ambao amewazaa na babangu wa kambo, yani wa kwanza.
Sawa. Sawa.
Sasa hao wawili ni wachawi na ni mmoja ni wa kiume, mwingine ni wa kike. Sasa huyu wa kike ana mtoto wake. Sasa mtoto wake huyu alikuwa mchawi, yani ameacha mwenyewe. Sasa akaanza kuongea vitu kama hivyo, akasema huyu alikuwa anamtumia kuiba hela na ashawahi kuua bila kujua.
Kuiba hela kuwaletea.
Na hii mara ambayo amefika huko pia, yani juzi juzi alipotoka nyumbani amesema pia kama mimi pia alikuwa ananitumia kwa vitu hivyo yani. Na isitoshe huyu dada pia alikuwa ananitumia kwa vitu hivyo yani.
Kwa hiyo baada ya maombezi yule ametoroka kule. Ametoka kule aliko huyo yule aliyekuwa anawachezea. Ameenda wapi?
Yeye ameanza kutoroka ule muda ambao alikuwa na huyu mtoto anafumbua siri.
Okay, alitoroka akaondoka.
Alitoroka kaondoka. Wote
Shughuli zako, mpe mic. Shughuli zako zilikuwa za kuiba tu hela. Hujui unafanya nini?
Nilikuwa za kuiba hela, nawaibia hela na wapa tu.
Unaibia hela unawapa tu. Kwa hiyo wakati mwingine usiku unapelekwa hata hujui unaenda wapi.
Nilikuwa sijui hadi mimi mpaka kuja kuniambia huyo mtoto, yani huyo mtoto wa dadangu. Yaani siku ya waliofungua hiyo siri, na mimi nikaja nikashangaa. Anasema mjomba, wewe si unakumbuka ni siku zingine wewe unaamka umechoka choka sijui nini basi sisi tunakutumia sisi usiku. Anasema yule mtoto.
Okay. Kwa hiyo kwenye vikao vya kichawi ulikuwa unaenda bila kujua. I say. Pepo lako lingine ilikuwa ulevi.
Ulevi kweli, yani mimi yani hela kwa si, hela ni mimi sikae nazo mfukoni.
Ni mlevi.
Mimi nikitoka kama naenda kwenye makazi ya baba namsaidia saidia kidogo. Yaani nikipata hela tu pale sehemu ile pale, hata kama kazi haijaisha, mimi nimeshatoka nimeingia.
I say.
Nimeshaenda kunywa hapa ni hapo Pombe tu.
Kwa hiyo wewe ni pombe, ni cha pombe. Na wewe ulikuwa cha pombe hivyo hivyo.
Ndio kabisa yani. Kabisa.
Sasa wewe bado unasikia bado cha pombe.
Ndio, yani tuseme juzi juzi, lakini nimegundua kisa ni nini yani. Kutokana na yale mafundisho tumeambiwa tusiache, yani tusali bila kukoma.
Sasa kulikuwa na siku nyingine ambayo nilikuwa nalala bila kusali yani. Sasa ghafla nikajistuka kwa sababu kuna kitu ambacho kinanibanaga kwenye kifua. Sasa kile kitu kikinibana lazima yani ninywe pombe yani. Najikuta tu natumia kitu kama hicho. Lakini kutokana alivyoongea huyu mtoto ni anasema mara nyingi wanakujaga usiku, yani nikiamka ndio vile najisikia vile. Yani pombe ile wananywesha usiku, ule muda ambao natembea mchana ile yani ni lakini pombe wananywesha usiku yani.
Wanakunywesha usiku.
Ndio.
Kwa umekuwa cha pombe, ukishakuwa cha pombe huwezi kuwa na maendeleo. Unakuwa tu cha pombe, ni pombe, ni pombe, ni pombe. Hivyo. Hebu njoo Oswald. Wakati wako umefika wa kueleza ushuhuda. Hakuna mtu alikuwa cha pombe kama huyu. Baba saizi ni mheshimiwa. Lakini alivyokuwa anakunywa pombe huyu, alikuwa cha pombe mtaa mzima. Hana maendeleo yote. Yeye ni cha pombe tu, pombe tu, pombe, pombe. Hawezi kutulia, pombe, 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 pombe. Mpaka kashindikana kwenye mtaa kabisa. Mke wake akalia kama mtoto. Baba hana habari, anakuja ndani amelewa, analala hapa, kuna kinachoendelea ndani, ni pombe. Leo amekuwa hivyo alivyo na kitambi kama unavyo, hebu onyesha kitambi chake bwana. Leo ana kitambi kama unavyokiona baada ya Yesu kumtua mzigo wa pombe katika jina la Yesu. Kwa hiyo nyinyi nanyi, nyinyi hamjalewa kufikia huyu. Huyu maisha yake yote mpaka unavyoona mzee amewazidi mbali sana. Lakini Yesu alimtua mzigo. Na nyinyi, mimi ninaamini kwa jina la hiyo mizigo ya pombe itawatoka kabisa. So long as hamuhitaji, hamtaki ile hali inawaumiza. Unaenda unalewa, unakopa, unaitwa nani?
Vincent.
Vicent, unakopa hela, unamuingiza mama yako madeni. Nchi ya ugeni kama hii, utaishia ndani. Utafika mahali wakufunge kamba kama mbuzi. Unatoka kwenda chooni unakurudisha kwenye kamba. Haina maana. Lazima uchukie ile hali ya pombe. Ina faida gani? Imefanya maisha yangu yote yaharibike. Mungu naomba unitue mzigo huu. Unaanza uchungu kwanza. Ule uchungu ndio utakusababisha ukatae ile hali. Na unaposikia ile kitu, kimbia kanisani. Kimbia kwa mpendo, naomba uniombee, nasikia kitu kimenishika. Atakuwekea mkono. Ile hali utashangaa kabisa imekwisha. Mimi nawaambia mtasimama kutoa shuhuda, roho ya pombe itakatika. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Kila kitu kinawezekana.
Amen.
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 Ile hali ya pombe inawezekana kukatika na mkawa na maendeleo, mkawa msaada kwa mama badala ya kuwa mizigo. Na wewe?
Mi pia matatizo yangu ni kama hayo mlivyosikia.
Na wewe ni pombe.
Mi pia nakunywa pombe. Mi pia nakunywa pombe na kazi siwezi kufanya kazi. Nikijaribu kupata kazi nafanya kama miezi 3 6 basi siwezi. Naona inakuja hivi sana.
Inakusumbua hiyo mic?
Hapo hapa hapa basi inatosha.
Au unaona kitu kama kinakuchoma? Bado una mapepo?
Sijui.
Ni mapepo hayo, yes. Ni mapepo hayo, unaogopa mic inakuchoma. Sasa unaitwa nani?
Cecilia Emmanuel.
Cecilia Emmanuel. Unajua Kireno?
Naongea Kiswahili, Kireno.
Hebu zungumza Kireno, ulikuwa na matatizo gani? Kireno, yes.
Nizungumze kuhusu ndo nizungumze kuhusu nini?
Kuhusu matatizo yako yanayokusumbua.
Sobre os meus problemas, é o seguinte.
Ile kamera ina uwezo wa kumchukua hapa wote kikaa hivi, inaweza kumchukua huyu tu au wote ikawacha. Kwa hiyo msimsumbue sana kwamba ni lazima ajitenge. Yes. Sogea, endelea mbele. Sema.
Yeah, sobre os meus problemas eu vim falando que os problemas que eu tenho são problemas que são meus junto com os meus irmãos. Nós temos problema. Foi num certo dia que neta da minha madrasta, que é mãe deles, tirou segredo Sobre feitiço. Então, naquele dia, quando ela falou sobre o feitiço, disse que meu pai estava no grupo, que estava sendo maltratado com os irmãos deles, que são filhos da mamã. E meu pai tem mais irmãs, com outra mulher, que são 5 mulheres. Também elas estão a fazer nos para bebermos, papá não fazer serviços dele, e a minha madrasta também estará ali maltratar, ali em casa não ter paz, só sermos pobres, pessoas com problemas.
Haleluya, inatosha jamani. Mmesikia? Problemesha jamani. Sikiliza. Hebu zungumza wewe hapo. Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini?
Yeye alikuwa anatuambia kama yeye ni kama hivyo hivyo, yeye anasumbuliwa na tatizo hili hili ambalo tunao mimi na ndugu yangu. Yaani sisi wote watatu tuna ugonjwa huo mmoja wa pombe. Wa pombe. Na alikuwa anasema yani watu kwa familia ya baba na baba yetu sisi mzazi huyu ana mwanamke mwingine, alikuwa nao mwanamke mwingine, mama mwingine. Sasa mama mwingine yule anao watoto hawa tano, wote wanawake. Na wale wote wanawake hawapendi sisi ani tufanye kazi.
Muendelee.
Yani hao ndio wamechukua bahati zetu sisi.
Okay.
Wanatumia hao. Ndio maana hao wote wanafanya kazi.
Wanatumia wao. Wale wamebarikiwa, nyinyi mmelaaniwa.
Sisi tuko chini paka sasa tuko chini yao.
Mko chini. Okay, mko chini yao.
Na huyo mtoto ndio aliyosema, aliyofungua hiyo siri.
Ndio aliongea yote. Na wewe Kireno unakijua?
Naongea ndio.
Zungumza tusikie. Zungumza tusikie.
Yeah, eu estou nessa igreja, estou agradecendo aqui em Tanzania para todos os moçambicanos que estão me vendo nesse momento aqui, que eu estou nessa igreja, que estou agradecendo cada vez mais porque estou a ver que o meu dia está feliz.
Basi natosha. Hebu waeleze Wareno kwamba Mchungaji Robert anakuja na Mpura, anakuja Pemba kufanya mkutano hapa na kufungua kanisa hili. Ongea Kireno.
Sim, o nosso pastor Robert, ele está comunicando, dizendo que ele há de vir aí em Moçambique, em Pemba, há de vir aí rezar para nós todos, para conseguir, para abrir uma igreja dele também aí mesmo em Pemba.
Jamani, makofi na vigelegele. Haya. Sasa nawaombea hapa sasa hivi, muda si mrefu ujao, subiri hapa kidogo. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Mpanda.
Sogea hivi kidogo.
Mimi natoka Mpanda, natoka Katavi.
Angalia hivi, niangalie mimi.
Natoka mkoa wa Katavi.
Katavi, Katavi sehemu gani pale?
Mpanda mjini.
Mpanda. Ulikuwa unatuona kwa YouTube?
Nimeona kwa YouTube ndio, kwenye simu.
Kwenye simu.
Ndio.
Kwa hiyo ukafunga safari ukaja.
Nilianza safari tangu juzi.
Uko mwenyewe uko na ndugu?
Niko na ndugu yangu hapa na mtoto. Ila huyu ni wa Muleba, huyu mtoto nimekuja naye.
Huyo umembeba?
Nimekuja naye ni wa Muleba.
Ni wa Muleba.
Nimekuja na mtoto.
Aha. Mwenye tatizo nani? Mtoto wako ni wewe?
Wote wawili.
Tatizo nini?
Mimi nilivunjika mguu sasa hivi mwaka wa 6, lakini mguu nilienda hospitali nikawa natibiwa, natumia dawa za kienyeji, lakini mpaka sasa hivi haujapona. Nakuwa nimepona, lakini nikitembea saa nyingine nasikia mguu unavunjika wenyewe kama vile nateguka. Kwa hiyo mguu wangu naweza nikawa natembea baadaye nikashtukia nadondoka chini. Ndio tatizo langu. Alafu mtoto wangu ana tatizo la ganzi, anakaribia mwaka mzima. Alivyomaliza shule la 7 kwenda sekondari, akaanza kuwa nasikia ganzi miguuni, alafu ganzi imepanda mpaka mikononi. Baadaye akiingia darasani anakuwa haoni ubaoni. Baadaye akawa anasema mimi sijisikii kwenda shule.
Akaacha shule
Anasoma lakini kwa kumlazimisha hataki.
kwa shida.
Kwa shida hajisikii kwenda shuleni.
Baada ya maombezi hapa,
Kwa kweli mimi najisikia angalau mguu.
mguu angalau.
Namshukuru Mungu.
We binti, baada ya maombezi tutueleze tatizo lako ni mpaka unakataa shule?
Mguu unakuwa una ganzi chini, nilikuwa nakanyaga nasikia kama sijakanyaga vizuri.
Okay. Kwa muda mrefu namna hiyo.
Ndio.
Na sasa baada ya maombezi nini kinaendelea?
Saizi mguu nasikia najisikia vizuri.
Mguu unajisikia vizuri, unakanyaga vizuri.
Ndio.
Makofi na vigelegele. Na nini? Mkono aliungua? Alianguka na pikipiki. Tueleze mama.
Mimi yani nani, tatizo langu ni kichwa, na alafu na Nani kichwa kinanigonga sana, alafu na mikono yangu inapata ganzi.
Inakufa. Mnazaliwa pamoja nao? Wewe unafanya kazi pale Muleba?
Nani mie?
Au umeolewa?
Hamna, mimi mkulima. Niko nyumbani.
Pale pale Muleba. Muleba mjini, Muleba kijijini.
Muleba kijijini.
Shamba. Tulipokuja shamba ulituona?
Hamna, bado sijawahi kuona.
Au ulikuwa shamba sehemu, shamba mjini pale au Kijiji gani pale?
Kijijini? Kijijini cha Mganguzi.
Buganguzi. Unaona tulipita kule.
Buganguzi.
Unasema?
Kuna dada mmoja ni jamaa yetu anaishi Kishanda. Anaitwa Edita. Ana miaka 13, alikuwa Edita Elizeus, alikuwa na tatizo la sukari. Familia nzima watu kama wanne wote walikuwa na sukari, babake akawa ametangulia kafa, akabaki yeye mwenyewe na mama yake. Sasa yeye akawa na sukari, anajichoma sindano kila siku, lazima ajichome sindano. Sasa hivi ana miezi 6 hajachoma sindano, akatuambia kwamba ameponea huku Karagwe, ndio tukaja na sisi.
Makofi na vigelegele. Aha. Haya, wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Dodoma.
Dodoma sehemu gani?
Area A.
Area A.
Ndio.
Area A.
Ndio.
Ulikuwa na mazoea gani dada?
Mimi nilikuwa na ganzi ya muda mrefu kama miaka 2 hivi. Alafu isitoshe na miaka kama 10 sina ukaribu na ndugu zangu. Yaani hata paka watoto niliowazaa wananikataa. Kwa hiyo ndo hilo lililonileta mpaka hapa baada ya kuangalia YouTube.
Baada ya kuangalia ni YouTube ukafika hapa. Baada ya maombezi nini sasa unajisikiaje katika mwili wako?
Ganzi imeisha.
Ganzi kuisha. Makofi. Unayo furaha?
Amina, nayo furaha sana.
Unawapa ujumbe gani watu wa Dodoma?
Nawapa ujumbe kwamba wasimame, watafute kanisa la kweli.
Kanani.
Kanani.
Kule tuko sehemu gani kule?
Njia ya kwenda Arusha. Maili 2.
Maili 2 Arusha Road, karibu na ofisi za CCM.
Ndio.
Mungu akuponye, akuinue na uende kule tu useme mimi natoa kiwanja kwa ajili ya Bwana.
Asante.
Ili tuingize kanisa hili Katavi.
Asante.
Uko tayari?
Niko tayari.
Na kuombea sasa hivi.
Asante.
Punde tunakuja hapa kwako. Sasa Nampula nani Pepemba kule. Nataka niwahakikishie sasa hivi ninaomba sala ya leo, sahau habari ya umaskini. Wewe umeshangaa ulipomwona mamako amepona?
Nimeshangaa kweli. Nimeshangaa.
Umeona amefunguka?
Nimemuona na nashukuru Mungu sana. Nashukuru sana.
Mzee anasemaje?
Mzee yupo.
Anafurahi.
Anafurahi na yeye anatafuta njia yoyote atakuja.
Aje. Anafuatilia sana vipindi hivi.
Anafuatilia. Yaani hapa anatuona.
Ulipokuta mamako amepona umejisikiaje?
Nimefurahi sana.
Na umemwona kwa macho yako.
Nimemwona kwa macho yangu, Anapika, na jana mimi mwenyewe ndo nilimwambia kama usichote maji, mimi nitachota maji nitapika.
Anapika, anachota. I say. Hallelujah. Jamani, ushuhuda huu watu wasiamini kwa neno, waamini kwa tendo. Sasa all the way from Msumbiji, Pemba, huko kuna mji unaitwa Pemba, sio Pemba ya Zanzibar. Kuna mji unaitwa Pemba umejaa Waswahili wanaosikia kipindi hiki. Na sasa wametupa kiwanja Pemba, tunaenda kufungua kanisa hili Kanani Msumbiji. Dickson yuko wapi? Sogea. Huyu ndio mtaenda naye huyu Pemba. Kwa niaba ya mchungaji Robert asekiwe kile kiwanja, aone, aangushe maombi mazito kwenye nyumba yenu wa kutimua umaskini wote. Kwa hiyo be prepared wakati wote wakitaka kuondoka, na unahakikisha unakwenda nao moja kwa moja. Njia unazopita ndio hizo hizo unazopitia mpaka unafika kule Pemba. Unakisha kile kiwanja kiko sawa sawa, unaacha taratibu. Baba anaitwa nani? Emmanuel Constantino atengeneze mazingira yote ili kanisa hili liweko Msumbiji. Machawi kama hawa wakutane na moto wa Yesu. Unaona wachawi kazi yao ni kutesa. Mchawi atokagi mbali, ni ndani ya familia. Hasa kukiwa na ukewenza ndio hali inakuwa mbaya zaidi sana. Wanataka wewe usifanikiwe, wa upande wao ndio wa roho mbaya inaanzaje? Hata bila ni kwenda kwa mchawi tu, kuna ile roho ya ndani. Huyu asifanye nini? Asifanikiwe. Kwa hiyo ukiona anafanikiwa unamloga. Ndio watu wanaanzaga kwenda kwenye uchawi. Hivyo kutafuta uchawi aologe maendeleo yako. Bila Yesu kazi zote ni bure. Okokeni, mpe Yesu maisha yenu, mtafanikiwa.
Amen. Pigeni magoti niombe. Piga magoti wote mlioko mbele hapa. Na uombea. Kama huwezi kupiga magoti unaniambia. Wote mnaotazama kwa YouTube, hakuna maji hapa, hakuna mafuta hapa, hakuna matunda wala mkaa wala takataka zozote, makorokoro. Tunaomba saizi kwa jina la, na watu hao wanafunguliwa vifungo vyao walivyofungwa. Rahisi tu. Tunabatilisha laana zote na uchawi wote ndani ya watu hawa. Hii nini?
Kama hizo hizo, ni kama hivyo hivyo. Hii nimefanya kama ni kuandika tu.
Umeandikaje hii?
Really K.
Really key ina maana gani?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Uliandikwa, uliandika?
Niliandikwa.
Na nani? Na uchawi?
Hamna, na mwenzangu tu.
Sasa akueleza maana yake?
Hakunieleza. Nilikuwa napenda kwa sababu yeye alikuwa anachoraji hivyo hivyo, nikamwambia basi na mimi nichore.
Wewe ukachora tu. Na kwenye mgongo pia?
Si kuchora kwenye mgongo. Ni hapo.
Haya, sasa nawaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pepo aliyoshikilia watu hawa katika ulevi, kwa jina la Yesu wa Nazareth, majini na mapepo toka ndani ya watu hao. Toka majini. Toka majini. Toka mapepo. Toka laana. Toka laana. Kila vifungo vilegee. Kila vifungo vivilegee. Maroho ya pombe na yaondoa ndani ya watu hao katika familia hii. Pepo la umaskini, pepo la ulevi, kwa jina la Yesu toka. Pepo la umaskini, pepo la ulevi, kwa jina la Yesu toka. Pepo la umaskini, pepo la ulevi, kwa jina la Yesu toka. Watu hawa wakombolewe kabisa, wawe huru tangia sasa. Tusikie habari njema kutoka Pemba kule Msumbiji. Watu hawa wakishuhudia na kueleza ambavyo Mungu amewainua na kuwa na mafanikio katika jina la Yesu. Naomba juu ya mama, kazi za giza, kazi za mapepo juu ya familia ya watu hawa, majini toka. Toka kazi za giza, toka maradhi, toka magonjwa, toka mapepo. Achia watu hawa, achia watu hawa. Ganzi zote za kila namna, mateso ya shingo, mateso ya mgongo, kwa jina la Yesu. Ama pokea uzima kwa jina la Yesu. Mungu akuinue, akufanikishe katika kazi, upone hata utoe kiwanja kule Katavi. Bwana akufunike kwenye biashara zako, ukafanikiwe na kuinuka, uwe juu usiwe chini, katika jina la Yesu. Mungu wangu unayemtumikia akuponye, akupe kupendwa tena na majirani, upate kibali kuliko mwanzo. Waliokuwekea kaniki ninalivua kwa jina la Yesu. Tangu sasa uwe mtumishi kule Dodoma Kanani, kwa mtumikie Mungu na kwa ujasiri, kiwashuhudia wengine habari za makuu aliyokutendea Yesu katika jina la Yesu. Naamuru uzima upenye kwa watu wa mapepo na majini ndani ya watu hawa, yahame yasipate nafasi kabisa kwa jina la Yesu. Majini hamna nafasi kuendelea kumtesa bibi, hamna nafasi kwa jina la Yesu. Majini toka, toka ndani ya watu hao, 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 toka ndani ya watu hao kwa jina la Yesu. Ama pokeeni kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Tuketi, makofi na vigelegele.